Kwa hapo. Sawa.
Yeah. Kama tunavyofahamu kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 Mheshimiwa Godbless Lema, mwenyekiti wa Kanda Kaskazini, atakuwa anawasili, na moja kati ya watu wa muhimu sana katika tukio hili ni Profesa George Wajackoyah ambaye atakuwepo na amekuja kimaalum kabisa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Godbless Lema. Profesa Wajackoyah yeye ni wakili maarufu na nchini Kenya, na pia alikuwa mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa nchini Kenya mwaka jana, na amekuwa wa msaada sana. Mheshimiwa Lema alipoondoka Tanzania na kuelekea nchini Kenya, alipata misukosuko mingi na mikubwa sana, na wakili Profesa George alikuwa wa msaada sana mpaka pale ambapo Mheshimiwa Lema aliweza kupata hifadhi ya kisiasa nchini Canada. Kwa hivyo profesa amekuja kuungana na Watanzania, kuungana na wana Kaskazini, wana Chadema kwa ajili ya kumpokea kwenye tukio hili kubwa sana la kihistoria katika maisha ya Mheshimiwa Godbless Lema. Kwa hivyo ni furaha yetu sana kumpokea kwa furaha profesa anapofika Tanzania na kushiriki kwenye tukio hili la siku ya mapokezi ya Mheshimiwa Godbless ambaye atarudi tarehe 1 mwezi wa 3 saa 6:30, ambaye naye tutampokea hapa hapa. Kwa karibu sana profesa.
Ningependa sana kuwashukuru Watanzania, sana sana Mama Rais wa nchi hii kwa kutuwezesha kuingia katika nchi hii. Hapo awali kulikuwa ni ngumu kidogo. Professor Wajackoyah, Godfrey, Godbless Lema's lawyer and a former classmate of Tundu Lissu. I'm so grateful to be in Tanzania today, even though I was detained a little bit because of a hitch. I thought probably I was going to be deported back, but things went very well, very smoothly. The officers treated me so well. And Tanzania has got another leap of success in terms of human rights, in terms of moving forward in economic emancipation. And we are so grateful to Africa as a nation for producing a woman president. Women must now be counted to be part of the progress that is ongoing, to be part of development that is ongoing. And for Godbless Lema, we thank you very much for returning home. We thank the Tanzanian government for making it possible for Godbless to come in. I know what happened during that time when we were both arrested. Mimi naye tulishikwa na watoto wake wote, tukawekwa ndani kule kule Kenya, sio upande huu, na tukafanya hivyo tu vile mawakili huwa tunafanya. Watanzania nawashukuru sana. Tunaelewa historia yenu kutoka wakati wa Mwalimu Julius Nyerere. Mwalimu Julius Nyerere alipofariki kule Uingereza, nilikuwa pale, nilikuwa kama neighbor. Na tulishughulika, tukashughulika. Na sikujua siku nyingine ya kwamba mimi pia nitajivuna kuwa Tanzania. Tanzania ni nchi moja ya maana sana, maanake ndio nchi pekee ambayo haina ukabila kama kule kwetu Kenya. Na vile nilipogombea urais wa Kenya tulikuwa watu 54, lakini nilikuwa namba 3. Na mambo yote nilitoa hapa Chadema. Wana Chadema ndio walinishawishi, lakini kidogo tu marafiki zangu wakaondoka, labda ndio ningekuwa mshindi. Na kwa vile naungana na nyinyi wana Chadema, labda nitashinda tena, nitashinda hii kura ambayo inakuja. Saa hizi nimeungana na Raila Amolo Odinga. Saa hizi mimi na Raila Amolo Odinga tuko pamoja, tunaendelesha, na pia tunamshukuru rais wetu William Ruto kuendelea na amani. Kwa hivyo Tanzania, nashukuru sana kuja siku ya leo.
Kupata mwaliko wa kuwa sehemu ya mapokezi ya Lema, ulijisikiaje Profesa?
Sikia raha sana. Maanake nakumbuka siku ile tulipoachiliwa, nikawabeba na gari kutoka Kajiado kwenda Nairobi, na gari naye ikafanya nini? Gari ikazimia barabarani. Nika hijack gari ingine, lakini sitaenda kwa nini? Nikaenda na watoto wa Lema, kijana mkubwa nikamweka kwa kitanda kule nilikuwa nikilala malazi yangu, mama na mtoto mdogo, watoto wawili wadogo tukawaficha mahali. Kulikuwa hatarini, walikuwa hatarini.
Aliponialika kunielezea kwamba anarudi, nilisikia raha sana na Wakenya wamesikia raha.
Tunataka kufahamu historia ya demokrasia ya Kenya na Tanzania, unaweza ukaifananisha vipi?
Nafikiria Tanzania ilikuwa demokrasia ya maana sana wakati wa Mwalimu Julius Nyerere, na sisi tulisoma mengi sana kwa Tanzania, lakini wakati Moi alipochukua, historia yetu ikaenda kule kusini, sijui kusini wapi, na mambo yalipofanyika, ndio siwezi kusema mengi maanake niko Tanzania. Mambo ambayo yalifanyika haikufanyika vizuri, lakini sasa mama amekomboa nchi na ameirudisha mahali inatakana kuwa, na saa hizi sasa Tanzania inatushinda upande wa demokrasia, na tunafikiria kwamba hata kura zikija zihesabiwe vizuri, mshindi apewe ushindi wake.